Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Taarifa zinazokuja sasa hivi ni taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni juu ya mchezaji wa klabu ya Simba bwana Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis amefanya nini na nini kimetokea juu ya Kibu Dennis? Bwana, mpaka leo ni siku ya 16 toka mchezaji huyu bwana Kibu Dennis aka Mkandaji kuto kuwepo kuonekana kwenye klabu ya Simba wakiwa huko Misri kwa ajili ya pre-season. Sasa inakumbukwa kwamba klabu ya Simba kwenda Misri iliondoka toka Julai 8 na inatarajia kurejea Dar es Salaam kabla ya Agosti 3 kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la Simba Day. Sasa mchezaji huyu Kibu Dennis kwa jumla siku 16 hajaonekana kambini hapo wala hajaungana na wachezaji wa wenzake huko Misri. Sasa nini kinafuatia baada ya kutoonekana kwa huyu mchezaji Kibu Dennis? Kuchelewa kwa mchezaji huyo bwana Kibu Dennis kambini kunafanya kocha mpya wa klabu ya Simba bwana Fadlu Davids, raia wa Kusini, kwamba kuendelea kuwaona wachezaji wengine wanaocheza eneo lake na itampa nguvu kubwa sana Kibu, itabidi atumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya yeye kuingia kwenye kikosi kipya. Kwa mpaka sasa kocha huyo hajabahatika kumuona Kibu na wala kuona uwezo wa bwana Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji. Washambuliaji wa Simba kuelekea msimu ujao ni Jean Ahoua, Steve Mukwala, Valentino Mashaka, Freddy Michael na Kibu ambaye mpaka sasa itahitajika kazi ya ziada kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kibu kuchelewa kujiunga na klabu ya Simba na kutoa taarifa mapema. Yaani amechelewa kujiunga na klabu ya Simba bwana Kibu Dennis na kutoa taarifa hiyo mapema kwa viongozi kuhusiana na shida alionayo na nini kinamkumba mpaka anachelewa kuwasili kambini. Kwa mujibu wa mkataba ni wazi kuwa mchezaji akichelewa kwa muda fulani kwenye kikosi kuwasili, kwa hiyo kuna makato fulani yatafanyika. Bwana Kibu Dennis anakatwa nusu ya mshahara wake ambao anaupokea. Kwa sasa Kibu Dennis anapokea zaidi ya milioni 10. Sasa amekatwa mshahara wa mwezi huu na atapokea milioni 5. Ni kama faini kwa ajili ya kuchelewa na kutotoa taarifa kwa haraka kwamba nini kinaendelea juu yake. Hii ni juu ya mkataba aliosaini bwana Kibu Dennis Prosper. Mbali na kukatwa mshahara, chanzo kimedai kuwa sio rahisi kwa Kibu kwenda Misri kwa kipindi hichi. Ni kwa sababu muda ushaenda, klabu ishaanza muda mrefu mazoezi ya pre-season, phase mbalimbali ambazo wamezipitia. Sasa unaona bwana Kibu hata akienda hawezi kuingilia mazoezi katikati mipango ya mwalimu wakati kashaanza. Kwa hiyo yeye atabaki Dar es Salaam hapa hapa kwa ajili ya kuwasubiri wachezaji wenzake na aanze kujifua dafu kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Bwana wewe kama msikilizaji wa Bongo5 unaona ili sakata la Kibu limekaaje kwa upande wake mchezaji, kwamba mashabiki nao wataanza kuanza kuweka kama dauti hivi. Manake nakumbuka wakati dirisha linafunguliwa la usajili kulikuwa kuna tetesi nyingi kwamba Kibu huenda kamia kwa wapinzani wao Young Africans, Kibu nini mara anataka milioni 16, mambo mengi, mara Kibu kagoma kuongeza mkataba. Sasa na hichi kinachoendelea kwa sasa hivi, kwa hiyo yani kama anazidi kuwavuruga mashabiki wa klabu hiyo. Asipoangalia inawezekana hata upendo kwa mashabiki ukapungua juu ya mambo yanayoendelea kwake bwana Kibu Dennis Prosper. Una maoni gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Bongo5? Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Taarifa zinazokuja sasa hivi ni taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni juu ya mchezaji wa klabu ya Simba bwana Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis amefanya nini na nini kimetokea juu ya Kibu Dennis? Bwana, mpaka leo ni siku ya 16 toka mchezaji huyu bwana Kibu Dennis aka Mkandaji kuto kuwepo kuonekana kwenye klabu ya Simba wakiwa huko Misri kwa ajili ya pre-season. Sasa inakumbukwa kwamba klabu ya Simba kwenda Misri iliondoka toka Julai 8 na inatarajia kurejea Dar es Salaam kabla ya Agosti 3 kwa ajili ya kujiandaa na tamasha la Simba Day. Sasa mchezaji huyu Kibu Dennis kwa jumla siku 16 hajaonekana kambini hapo wala hajaungana na wachezaji wa wenzake huko Misri. Sasa nini kinafuatia baada ya kutoonekana kwa huyu mchezaji Kibu Dennis? Kuchelewa kwa mchezaji huyo bwana Kibu Dennis kambini kunafanya kocha mpya wa klabu ya Simba bwana Fadlu Davids, raia wa Kusini, kwamba kuendelea kuwaona wachezaji wengine wanaocheza eneo lake na itampa nguvu Kubwa sana. Kibu itabidi atumie nguvu kubwa sana kwa ajili ya yeye kuingia kwenye kikosi kipya. Kwa mpaka sasa kocha huyo hajabahatika kumuona Kibu na wala kuona uwezo wa bwana Kibu Dennis Prosper aka Mkandaji. Washambuliaji wa Simba kuelekea msimu ujao ni Jean Ahoua, Steve Mukwala, Valentino Mashaka, Freddy Michael na Kibu ambaye mpaka sasa itahitajika kazi ya ziada kwa ajili ya kuingia kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Kibu kuchelewa kujiunga na klabu ya Simba na kutoa taarifa mapema. Yani amechelewa kujiunga na klabu ya Simba bwana Kibu Dennis na kutoa taarifa hiyo mapema kwa viongozi kuhusiana na shida alionayo na nini kinamkumba mpaka anachelewa kuwasili kambini. Kwa mujibu wa mkataba ni wazi kuwa mchezaji akichelewa kwa muda fulani kwenye kikosi kuwasili, kwa hiyo kuna makato fulani yatafanyika. Bwana Kibu Dennis anakatwa nusu ya mshahara wake ambao anaupokea. Kwa sasa Kibu Dennis anapokea zaidi ya milioni 10. Sasa amekatwa mshahara wa mwezi huu na atapokea milioni 5. Ni kama faini kwa ajili ya kuchelewa na kutotoa taarifa kwa haraka kwamba nini kinaendelea juu yake. Hii ni juu ya mkataba aliosaini bwana Kibu Dennis Prosper. Mbali na kukatwa mshahara, chanzo kimedai kuwa sio rahisi kwa Kibu kwenda Misri kwa kipindi hichi. Ni kwa sababu muda ushaenda, klabu ishaanza muda mrefu mazoezi ya pre-season, phase mbalimbali ambazo wamezipitia. Sasa unaona bwana Kibu hata akienda hawezi kuingilia mazoezi katikati mipango ya mwalimu wakati kashaanza. Kwa hiyo yeye atabaki Dar es Salaam hapa hapa kwa ajili ya kuwasubiri wachezaji wenzake na aanze kujifua dafu kwa ajili ya kuelekea msimu ujao. Bwana wewe kama msikilizaji wa Bongo5 unaona hili sakata la Kibu limekaaje kwa upande wake mchezaji, kwamba mashabiki nao wataanza kuanza kuweka kama dauti hivi? Manake nakumbuka wakati dirisha linafunguliwa la usajili kulikuwa kuna tetesi nyingi kwamba Kibu huenda kamia kwa wapinzani wao Young Africans, Kibu nini, mara anataka milioni 16, mambo mengi, mara Kibu kagoma kuongeza mkataba. Sasa na hichi kinachoendelea kwa sasa hivi, kwa hiyo yani kama anazidi kuwavuruga mashabiki wa klabu hiyo. Asipoangalia inawezekana hata upendo kwa mashabiki ukapungua juu ya mambo yanayoendelea kwake bwana Kibu Dennis Prosper. Una maoni gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Bongo5? Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5. Taarifa zinazokuja sasa hivi ni taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni juu ya mchezaji wa klabu ya Simba bwana Kibu Dennis. Sasa Kibu Dennis amefanya nini na nini kimetokea juu ya Kibu Dennis? Bwana, mpaka leo ni siku ya 16 toka mchezaji huyu bwana Kibu Dennis aka Mkandaji kuto kuwepo kuonekana kwenye klabu ya Simba.